Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mabadiliko ya tabia nchi yazidi kuwa mwiba katika kijiji kimoja nchini Belize huko ukanda wa Karibea. Makaburi yasombwa hadi baharini, machungu zaidi kwa wanakijiji.
Kinachotuumiza zaidi kutokana na changamoto hii, licha ya kupoteza vitu kadhaa ikiwemo mali zetu na uwanja wa mpira wa soka, ni kumomonyolewa kwa eneo la makaburi. Bibi na babu yangu makaburi yao yameoshwa na mawimbi ya bahari.
Na leo mashinani tunakwenda Davos ambako viongozi wa dunia wanaambiwa wapigane kutokomeza njaa duniani. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo kwenye mada kwa kina tunakupeleka nchini Belize, taifa la ukanda wa Karibea, kuona jinsi mabadiliko ya tabia nchi yamesomba si tu nyumba bali pia makaburi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Watoto kutoka kaya maskini zaidi duniani ndio wanaonufaika kidogo zaidi na ufadhili wa kitaifa wa elimu ya umma, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, huku ikitoa wito wa uwekezaji wa ziada na wa usawa zaidi ili kuwaondoa mamilioni ya watoto kutoka katika changamoto ya kupata elimu. Ripoti hiyo, mabadiliko ya elimu kwa usawa wa ufadhili, inabainisha kuwa kwa wastani watu maskini zaidi wanafaidika na asilimia 16 tu ya fedha za umma kwa ajili ya elimu ikilinganishwa na matajiri zaidi wanaonufaika na asilimia 28. Miongoni mwa nchi zenye kipato cha chini ni asilimia 11 pekee ya ufadhili wa elimu ya umma unaokwenda kwa wanafunzi maskini zaidi, wakati asilimia 42 huenda kwa matajiri zaidi. Kongamano la uchumi duniani linaendelea mjini Davos, Uswisi, chini ya mada ya ushirikiano katika ulimwengu uliogawanyika. Na miongoni mwa mada kuu zinazojadiliwa leo ni kukomesha kifua kikuu, tutafikaje huko? Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO, ambalo ndio kiongozi wa mjadala huo, mwaka 2021 pekee zaidi ya watu milioni 10 waliougua kifua kikuu au TB na milioni 1.6 kati yao walipoteza maisha. Na hadi sasa kwa takribani miaka 100 hakuna chanjo mpya dhidi ya ugonjwa huo. Na idadi ya wahamiaji wanaovuka isivyo kawaida na kuingia Panama baada ya kupitia kwenye njia hatari ya Darien Gap ilivunja rekodi mwaka 2022 na kufika karibu mara mbili ya takwimu za mwaka uliopita. Kulingana na serikali ya Panama, karibu watu 250,000 walivuka kuingia nchini humo mwaka jana ikilinganishwa na watu 133,000 mnamo 2021. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Baadaye ni mashinani, tunakwenda Davos nchini Uswisi kunakofanyika jukwaa la uchumi duniani WEF kupata ujumbe wa viongozi waliokwisha kuwasili. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Fikiria unashuhudia nyumba yako ikisombwa na maji hadi baharini, uwanja wa mpira na hata wapendwa wako makaburini, makaburi yao yanasombwa hadi baharini. Huu ni uhalisia wa wakazi wa kijiji cha Monkey River kilichoko katika eneo la Belize, wakazi ambao licha ya changamoto hii bado wana nia ya kuendelea kuishi kwenye eneo hili. Je, nini kimewasibu na hatua zipi wanachukua? Ungana basi na Flora Nducha kwenye mada hii.
Mawimbi ya bahari yakipiga kwenye fukwe ya bahari ya Karibea katika bonde la mto Monkey ulioko Belize, taifa ambalo kaskazini linapakana na Mexico, kusini na magharibi Guatemala na mashariki bahari ya Karibea. Mawimbi haya yakipiga yanajenga hofu na machungu kwa wakazi wa kijiji cha Monkey River kwenye fukwe hii, kwani kile wanachokienzi na kutunza zaidi kinamezwa na maji.
My name is Mario Muschamp. I'm a resident of the community of Monkey River.
Jina langu ni Mario Masham, mkazi wa jamii ya Monkey River.
We started seeing the issues with the erosion of the coastline.
Tulianza kuona tatizo kutokana na mmomonyoko wa ukanda wa pwani.
What hurts me the most about this whole situation, even after we lost several pieces of properties, we lost the whole football field,
Kinachotuumiza zaidi kutokana na changamoto hii, licha ya kupoteza vitu kadhaa ikiwemo mali zetu na uwanja wa mpira wa soka, ni kumomonyolewa kwa eneo la makaburi.
was the loss of our burial ground.
Bibi na babu yangu makaburi yao yameoshwa na mawimbi ya bahari. Unajua, makaburi yamesombwa.
My grandma and my grandfather are now washed out in the sea.
Inauma sana. Tumejitahidi kulinda yaliyosalia kwa sababu sitaki kuona mengine nayo yakisombwa na maji, kwani familia yangu bado iko hapa.
Their graves are gone. That really hurts. We have been doing our best to try and keep what we have.
Dada yangu, shangazi na wajomba, binamu na marafiki wengine, makaburi yao yako hatarini kumezwa na bahari.
I don't want to see any more graves go to the sea, because a lot of my families are still there, currently threatened by the sea.
Bwana Muschamp ni rais wa chama cha kuhifadhi eneo la mto Monkey ambako ndiko walikozaliwa na kukulia.
This is home for us. This is where we have been born, we have grown up.
Hapa ndiyo nyumbani kwetu. Hapa ndipo nilipozaliwa. Hapa ndiyo tumekulia.
There's no place like this for us. As a community, we are not ready to move.
Hakuna sehemu nyingine kama hii kwa ajili yetu, na kama jamii hatuko tayari kuhama.
Monkey River has always been a fishing community.
Jamii ya mto Monkey siku zote imekuwa jamii ya wavuvi, na nilianza kama mvuvi, na ulikuwa wakati wa furaha.
And I started out as a fisherman. And that was a joyful time.
Catherine Gabot ambaye ni mwanakijiji akiwa amebarizi na mjukuu wake kwenye veranda ya nyumba yake anakumbuka siku za zamani akisema,
We were living out there where the water is now.
tulikuwa tunaishi hapo eneo ambako sasa kuna maji.
Got the house washed away.
Nyumba yetu ilisombwa na maji na sasa hatuna tena ufukwe, lakini enzi hizo ilikuwa fukwe nzuri sana ambako tuliweza kutembea na kufurahia taswira ya machweo ya jua.
We have no beach now. It was enjoy the view of the sun rising.
Wataalamu wanaonya kuwa uchimbaji mchanga na ubadilishaji wa mkondo wa maji wa mto Monkey ni vichocheo vya mmomonyoko wa fukwe za kijiji hiki cha Monkey River. Ili kukabiliana na hali hiyo, chama cha kulinda eneo la Monkey River kilianzishwa. Bwana Muschamp anasema kama jamii tayari wameanza kuona mabadiliko kwenye mto. Hawakuona tena aina ya mchanga ambao ulikuwa unaonekana kwenye mto kabla ya kuanza harakati za kuhifadhi eneo hilo. Na zaidi ya yote,
My call is to try and see what I can do to improve, better manage what we have, because it's easier to manage what you have than to restore what you lost.
Wito wangu ni kujaribu na kuona kile tunachoweza kufanya, kuboresha na kusimamia vema kile tulichonacho. Hii ni kwa sababu ni rahisi kusimamia kile ulichonacho kuliko kurejesha kile ulichopoteza.
So I had to get involved with the Watershed Association than to restore what you lost.
Mwaka 2017 tuliweza kutekeleza mradi wetu wa kwanza wa majaribio ya kurejesha utulivu kwenye ufukwe kwa kutumia maboza ya mpira.
So I had to get involved with the Watershed Association. In 2017, we were able to implement our first project, the pilot for the stabilization of the coastline using the geotubes.
Maboza hayo ya mpira yanajazwa mchanga na kuwa kama bampa la kuzuia mawimbi ya maji na hutengenezwa kwa vitambaa vigumu vya mpira ili visimomonyolewe na maji. Maboza hayo ya mchanga yaliwekwa mbele ya kijiji ufukweni na hivyo kusaidia wanakijiji ambao walikuwa hatarini kupoteza nyumba zao. Kupitia mfuko wa mazingira duniani GEF, wanakijiji wa Monkey River waliweza kutekeleza mradi huo kama anavyoeleza Leoneri Rakwena, mratibu wa kitaifa wa GEF katika shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo duniani UNDP nchini Belize.
The GEF Small Grants Program
Mradi wa mikopo nafuu midogo katika GEF inatoa msaada wa kifedha na kiufundi kwa mashirika ya kiraia ili kutekeleza hatua zinazoendeshwa na jamii na kuwa na mchango kimataifa. Niliweza kujenga uhusiano zaidi na wakazi wa Monkey River, ikiwemo kuelewa madhila yao, kupoteza nyumba zao, kupoteza mbinu zao za kujipatia kipato, halikadhalika kupoteza boyunuai. Mmomonyoko wa eneo hilo la mto kwa kweli unatisha na kwangu mimi unatia hofu kubwa.
Being degraded, and for me that is extremely concerning.
Kwa Catherine akiwa anacheza na mjukuu wake, anasema kile kinachofanyika kinamtia moyo, lakini anataka kuona hatua za dharura zaidi zikichukuliwa kabla hatua za kudumu, akisema
What I see with the erosion, I would hope that they can stabilize it.
kuhusu mmomonyoko, ninatumai wanaweza kudhibiti.
Put something down, rocks, sand, to stabilize the beach.
Waweke mfano wa mawe makubwa, mchanga ili kutuliza ufukwe wetu.
Once it's stabilized, then they can do other projects to help that.
Pindi utakapokaa sawa, basi wanaweza kufanya miradi mingine kusaidia hilo. Danet Young, kiongozi katika jamii hii ya Monkey River, akiwa ufukweni ambako mawe makubwa yamepangwa ili kuzuia mmomonyoko, anazungumza na afisa kutoka UNDP akimweleza.
Waves on the sand was
Mawimbi na mchanga vilikuwa vinaingia ngazi za ghorofa ya chini na kufika hadi nyuma ya nyumba.
run through all the way to the back. What happened? The guys took some rocks that the government gave us, some
Sasa nini kilitokea?
Watu walichukua mawe makubwa na madogo tuliyopatiwa na serikali na kuyaweka ndani ya toroli na mtumbwi na kisha mbele ya nyumba kusaidia kuinua mchanga, na kwa hiyo tuna imani kuwa mawe yatasaidia.
boulders and small ones, and they put them just in wheelbarrow and boat and throw them to build back a little bit of the sand. So we know that the boulders would work.
Kwa Leoneli Rakwena, kijiji hiki ni kipaumbele chao kwa kuwa
The coastal fishing located southern eastern part of Belize, small Creole living in harmony with nature.
Jamii hii ya wavuvi wa pwani iko kusini mashariki mwa Belize. Ni jamii ndogo inayoishi kwa amani na mazingira. Kijiji cha Monkey River hakijachangia janga la tabia ya nchi, lakini wao ndio wanaoathirika zaidi kwa hasara na uharibifu.
Monkey River is not responsible for the climate crisis, yet they are the ones that are suffering the greatest loss and damage.
Tunachohitaji ni haki na usawa kwenye tabia ya nchi.
What we need is climate justice.
Bwana Muschamp hakati tamaa, akiamini kuwa kijiji chao kitadumu.
The natural resources here for us to use, not abuse and misuse, because without them we can't exist.
Maliasili ziko hapa kwa ajili yetu sisi, tuzitumie vema badala ya kuzitumia hovyo na kiholela. Hii ni kwa sababu bila maliasili sisi hatuwezi kuishi.
If we can address what we are seeing, Monkey River can,
Iwapo tunaweza kushughulikia hiki
Just
without them we can't exist.
tunachokiona, basi kijiji cha Monkey River kinaweza kuweko hapa kwa miaka mingine 100.
If we can address what we are seeing, Monkey River can be here for another 100 years.
Shukrani sana Flora Nducha, na zaidi kwake Andrea Ocampo wa Umoja wa Mataifa kwa kufika Belize na kuandaa mada hii, na bila shaka UNDP wataendelea kuwashika mkono. Na sasa ni mashinani, wakati viongozi wa Umoja wa Mataifa, serikali, wafanyabiashara na wadau wa mbalimbali wakiwa katika mkutano wa jukwaa la uchumi duniani WEF huko Davos nchini Uswisi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP David Beasley ametoa wito kila mtu kushikamana na shirika hilo katika kuokoa maisha na kuepusha janga la upatikanaji wa chakula kwa mwaka huu wa 2023.
Well, I'm standing here in Davos just
Nimesimama hapa Davos ndio kwanza nimewasili. Viongozi kutoka kila pembe ya dunia wanakuja pamoja na kuangalia namna ya kutatua matatizo makubwa ambayo tupo nayo duniani. Tumeweza kuzuia janga la njaa, hali za watu kuwa mbaya zaidi na watu wengi kuyakimbia makazi yao mwaka 2022. Lakini hali inazidi kuwa mbaya. Vita nchini Ukraine, mbolea, mafuta, taja kingine chochote kile, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Kwa sasa tuna watu milioni 350 ambao wanaelekea kukumbwa na baa la njaa, na tusipoweza kukabiliana na hili kwa viongozi kuja pamoja kushirikiana na WFP, basi dunia itageuka jehanamu mwaka 2023. Kwa pamoja lazima tuondokane na tatizo la uhaba wa chakula mwaka 2023, na kwa kufanya kazi pamoja tunaweza kufanikisha hili.
we can get it done.
Ni David Beasley, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Na kufikia hapo basi sina la ziada, tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa mada nyingine kwa kina na kujifunza Kiswahili. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka New York.